Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na maudhui ya jeneza kwenye kitabu chetu Mawsuu Ahkam Janaiz, mlango wetu ni bado dafnul mait, kumzika maiti. Leo tukiondokea ukurasa wa 300, sehemu ya juu kabisa, anauliza muulizaji, hal mina sunna an yaqifa an-nasu daqiqatan hadadan ala al-mayyit? Je, ni katika sunna watu kusimama kiasi cha dakika kama moja hivi, dakika moja sekunde 60 wamesimama, ima walikuwa katika hafla maalum, mwongozaji katika hafla ile akataka watu wasimame, lengo na madhumuni ni maombolezo kwa mtu aliyefariki. Sawa, ndo kwanza amefariki au ameshafariki muda, amezikwa, lakini ni kipindi cha karibuni. Kwa hivyo mtangazaji akatangaza watu wasimame kitambo cha dakika moja hivi, hidadan alal mayit, wanasimama hivyo kwa lengo la kufanya maombolezo kwa mtu aliyekufa katika sisi wanadamu. Je, ni katika sunna kufanya hivyo? Hal mina sunna an yaqifa an-nasu daqiqatan hidadan ala al-mayit? Je, ni katika sunna watu kusimama kiasi cha dakika moja kwa ajili ya maombolezo ya mtu aliyefariki? Kalla, jawabu sivyo kabisa. Kalla, sivyo hivyo, sivyo kabisa. Bal huwa bid'atun, bali jambo hilo ni uzushi. Min at-tuqusi al-munkara allati nuqilat ilaina min al-yahudi wan-nasara wa ghairihim. Sivyo kabisa watu kusimama kiasi cha dakika moja kwa ajili ya maombolezo ya mtu aliyefariki, bali huo ni uzushi Jambo hilo ni uzushi na ni miongoni mwa ibada potofu zenye kuchukiza ambazo zimeletwa kwetu sisi kutoka kwa Mayahudi au Manaswara na mfano wao. Kalla, ni kosa kubwa, sivyo hivyo, bal huwa bid'a, bali kufanya hivyo ni bid'a, ni uzushi. Fa innahu min at-tuqus, hiyo ni miongoni mwa ibada zinazofanya. Tuqus ni njia maalum ya kuabudu kwa upande wa Mayahudi au Manaswara. Kwa hiyo ni utaratibu wa kuabudu ambao haupendezi, ambao almunkar, unaochukiza, ambao sio sahihi, alati ambao nuqilat ilaina min alyahudi, umeletwa kwetu sisi kutoka kwa Mayahudi na Manaswara wa ghairim, na mfano wao watu hao. Alwuqufu daqiqatan, kusimama kiasi dakika moja, au nahwaha, au mfano wake. Hidadan ala almayiti, eti kwa lengo la kuomboleza kwa mtu aliyekufa. Wa tankis alalami warayat, na kuziweka nusu mlingoti, kwa maana thuluthi mlingoti ule unashusha thuluthi moja, unabakia kama thuluthi tatu, inaning'inizwa bendera, kuwekwa nusu au thuluthi ya mlingoti bendera za taifa, bendera za taifa na bendera za kawaida. Alam ni bendera na raya ni bendera. Kwa hiyo anapoweka maneno mawili wakati mmoja, al-alamu warayat, aghlabu arayati ni bendera ambazo zinazokuwa katika taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali, wanakuwa na kibendera chao maalum katika mambo hayo. Mfano hata kipindi cha jeshi la Kiislamu, basi nani atakayechukua bendera hii? Manake ni kiongozi anakamata alama ile katika mapambano yale. Sisi aina fulani tunatumia raya ama alamun, bendera ambayo hizi zinakuwa ni bendera kubwa za kitaifa katika taifa fulani, alam. Kwa hiyo kuzishusha thuluthi mlingoti eti kwa sababu ya maombolezo ya mtu aliyekufa na watu kusimama kiasi dakika moja na mfano wake, mambo haya yote ni katika njia za ibada ambazo sio sahihi, zenye kuchukiza na zimeletwa kwetu sisi kwa Mayahudi na Manaswara, na kwa hakika kwa hili wamefanikiwa. Waislamu takribani asilimia kubwa hatujui kwamba haya mambo si yetu, tunaiga tunayafanya, na sisi Waislamu na tunakataa kwenye ibada ya sala Suratul Fatiha, ya Rabbi tuepushe na zile njia za kuabudu ambazo sio sahihi za wale walioghadhibikia juu yao ambao ni Mayahudi na wale waliopotea ambao ni Manaswara. Unasema dua hii, lakini baada mambo haya yamekuwa ndio mambo yetu tunayafanya katika nyakati zetu tofauti. Tunaona kupitia mambo mbalimbali, mikusanyiko ya kijamii, hasa hasa ile ya kisiasa na mambo ya michezo, watu wamekaa pahala, jamani, dakika moja tusimame kuwakumbuka wahanga, kuwakumbuka wahanga waliovamiwa na mafuriko katika eneo fulani, kuwakumbuka wahanga waliokufa kwa ajili ya fulani pahala fulani, kuwakumbuka wahanga waliokufa kwa sababu ya kuzama kwa meli pahala fulani, kumkumbuka mwanamchezo mmoja, mchezaji mmoja maarufu aliyekufa. Kwa hiyo haya mambo yanafanyika na watu wanayafanya. Kwa mambo hayo sio sahihi, na hiyo ni fatwa Alajna Daima nambari 1674. Ni katika fatwa ambayo imetolewa na kundi la wanazuoni kwamba jambo hilo ni bida, halifai kabisa, kwani ni miongoni mwa njia za kuabudu za Kiyahudi na Kinaswara. Kwa hiyo haifai.
Swala jingine, hal yajuzu an yaqula ahaduhum indama yasmau khabara mauti ahadin, je, inajuzu mmoja wao kusema pale anaposikia habari ya mauti ya mtu yoyote, akisikia fulani amefariki aseme rabbuna iftakarahu. Je, inajuzu maneno ya kuyasema? Maneno haya Kiswahili, Kiarabu, Kiswahili chetu tunasema sometimes unasikia watu wanayazungumza, fulani fulani yuko wapi? Ah, Allah kamhitaji bwana, au Allah amemkumbuka. Hasa lugha ya Allah amemkumbuka. Fulani yuko wapi? Allah amemkumbuka bwana. Yani anakusudia ameshakufa. Kiarabu rabbuna iftakarahu, Allah amemkumbuka, aitadhakarahu. Iftakara min fikru, fikra. Kwa hiyo Allah iftala fakara, iftakaru, amemkumbuka. Sasa lugha hii anapoisema mtu baada ya kusikia fulani kafariki akasema hivyo maneno rabbuna iftakarahu, je, inajuzu mtu kusema maneno hayo? Dhahiri waweza kuona ni sawa, lakini ukitulia kidogo utahisi kuna tatizo katika kupunguza ile sifa kamili zinazomhusu Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Ukisema Mola wetu amemkumbuka, unakusudia nini? Katika tafsiri ya kawaida ni kwamba wewe unakusudia kwamba huyu ilikuwa amesahaulika huyu, lakini Allah ameshamkumbuka, maanake amekumbuka kwamba muda wake ulikuwa lakini basi kwa amemchukua akakumbuka. Ukitua maneno haya, basi tafsiri hiyo inatoa picha halisi ya upungufu wa sifa za Allah. Hilo jambo haliwezekani. Mola hana sifa ya kusahau. Anayekumbuka alifanya nini? Alisahau. Kwa hiyo ukimwambia Allah amemkumbuka, maanake Allah alikuwa kasahau, sasa ameshamkumbuka. Sifa hiyo kwa Allah haipo. Kwa hivyo anasema ahyanan yaftaqidu nnasu jaran lahum, wakati mwingine watu wanaweza wakamkosa jirani yao, au sadiqan au qariban, au rafiki au jamaa lahum, jamaa yao au rafiki yao. Fa idha saalu wahidan min almuqarrabina ilayhi, akiuliza mmoja katika jamaa wa karibu naye, faqalu lahu, anamwambia, wakasema kuambia wahusika, aina fulanun, jamani fulani yuko wapi? Fa idha arada an yukhbirahum, anapotaka kuwaeleza alipo, bi annahu qad mata, ambapo bwana ameshakufa. Qala lahum, anasema kuambia wao, rabbuna iftakarahu, rabbuna iftakarahu. Ah, jamani Mola wetu Allah amemkumbuka bwana. Watu wanasema neno hayo. Ahyanan yaftakidu nnasu jaran lahum wa sadiqan au qariban lahum, wakati mwingine watu wanamkosa jirani yao au rafiki au jamaa. Fa idha saalu wahidan min almuqarrabina ilayhi faqalu lahu, wanapouliza jamaa wa karibu wakasema kusema jamani, aina fulanun. Fa idha arada an yukhbirahum, huyo anayeulizwa akitaka kuwaeleza bianau qad mata, kwamba yeye ameshafika fariki. Qala lahum, anamwambia rabbuna iftakarahu, Mola wetu amemhitaji, amemkumbuka. Anasema wa hadhihi alibara tafuhu minha raihatun nisbati naqsi ila Allahi, katika ibara hii basi kunatoka harufu, tafuhu minha raiha, kunatoka katika ibara hii harufu nisba anaqsi, harufu hii ya kunasibisha upungufu. Allah ni mkamilifu, lakini una upungufu kwamba Allah si hajakamilika na tabia kusahau. Upungufu huu unanasibisha kwa nani? Ila Allahi tabaraka wa taala. Upungufu huu unanasibisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa nisyanu, kwamba yeye ni mwenye kusahau. Wa sifatu naqsi, na sifa ya upungufu, la tajuzu fi haqi llahi taala, haijuzu katika upande wa haki ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala la yansa abada, Kwani Allah tabaraka wa taala hasahau milele. Vipi unasema rabbuna iftakarahu? Ina maana alikuwa kamsahau, na kusahau ni sifa pungufu, na Allah hana upungufu, hana sifa ya upungufu. Yeye ni mkamilifu, sifa zake ni kamilifu. Kama qala Musa alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Musa alayhi salatu wasalam, lamma sa'alahu Fir'aun, alipouliza Firaunu, qala fama balu alquruni alula, hem nieleze kuhusiana na watu wa karne ya mwanzo kabisa, hawa watu mnipi habari zao ilikuwaje? Qala, akasema Musa, ilmuha inda rabbi, ndugu yangu Firauna, wewe ewe Firauna, ujuzi wa jambo hilo basi uko kwa Mola wangu mtukufu Allah, tena fi kitabi, katika kitabu maalum. La yadhillu rabbi wala yansa, mahallu shahid, wala yansa, hapotei Mola wetu wala hasahau. Hapotei kwamba alimkusudia huyu akamchukua huyu akamwacha huyu. La yadhillu, hapotei Mola wetu hivyo sisi, wala yansa, wala hasahau, hapotei wala hasahau. Waqala taala, pia Allah mtukufu anasema, wama kana rabbuka nasiya, wala hakuwa Mola wetu ni mwenye kusahau. Sasa ikiwa hoja ndio hizo, na wewe unasema rabbuna iftakarahu, Mola wetu amemkumbuka, huoni kama unanasibisha sifa ya upungufu kwa Allah tabaraka wa taala? Utasema ha, mimi sijakusudia hivyo, mimi sijakusudia hivyo, kusudia Mungu Allah amemfisha. Jamani, kuna shirki katika kauli, shirki fi lafdhi, maneno yako unayotamka yana shirki. Kuna shirki fil itikadi, shirki ndani ya moyo wako, unaitakidi kitu kwenye moyo na unaamini hivyo, ni shirki. Yaani wewe inapokupitikia kwenye moyo wako ukaamini na ukawa unaamini hivyo kwamba kuna mambo fulani Mola mtukufu hayawezi, subhanallah, kwenye hujatamka, lakini kwenye moyo wako umefikiri hivyo, tayari ni kufuru, shirki hiyo unaifanya, unafanya kufuru kwenye moyo wako tu, hakuna anajua isipokuwa Mola wako, lakini wewe una dhana hiyo, ukawa unashaka na yale yanayojiri katika ulimwengu kwamba mambo haya Mungu Bwana hakuyajua kabla, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwenye moyo wako hujasema, lakini umeitakidi kwenye moyo, tatizo unapata, unaleta kufuru. Kwenye moyo wako hujatamka, lakini unakubaliana na watu wanaosema Isa ibnullah. Isa bwana kwa alivyozaliwa bwana, Isa kweli mwana wa Mungu. Husemi, lakini moyo wako unaitakidi ni kufuru kwenye moyo wako. Kwa hivyo unaposema rabbuna iftakarahu, Mola wetu amemkumbuka, hata kama hujaitakidi kwenye moyo, lakini tayari matamshi yako yanaashiria hivyo. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye matamshi yako, unatakiwa urekebishe haraka sana. Epuka kila aina ya viashiria na wewe mwenyewe kutenda na kuitakidi mambo yote ambayo ni kufuru, yanapunguza sifa ya Mola, yanaondosha ukamilifu wake, ni kosa kubwa. Usifikiri wala usiyatamke wala usitende, sio kaangamia Muislamu. Hiyo nakuomba tafadhali uwe makini sana. Na utaepuka vipi na haya mambo hayo? Ili mambo hayo uyaepuke hayo, basi ndugu yangu, ibane nafsi yako, mwelewe shetani, usichague marafiki wabaya, usiwe na marafiki ambao sio sahihi. Chukua marafiki wazuri, lakini hakikisha ya kwamba dunia yako unaiona kama ni kukaa leo kesho kuondoka. Maisha yako ni akhera, ona hivyo. Nasali, soma Qur'ani sana, maarifa kumjua Mola wako muhimu sana, maarifa tu ya itikadi yako muhimu kweli kweli. Kinyume chake manake mawazo yatakuwa yanakuja kujia tu na ni hatari sana. Anasema wa hadhihi al-ibara, sorry, walaqad suila fadilatu Sheikh Ibn Uthaymeen, Rahimahullahu taala ameulizwa Fadilatu Sheikh Ibn Uthaymeen, ameulizwa swala hilo rahimahullahu taala, an qawli al-insani idha suila an shakhsin, kauli ya mwanadamu atakapoulizwa kuhusiana na mtu yoyote, qad tawaffahu Allahu qariban, amemfisha Allah hivi karibu. Qala, akasema fulanun, fulani jamani, rabbuna iftakarahu, mola wetu ameshamkumbuka. Mtu akasema neno kama hayo, Allah ashamfisha, afu akasema rabbuna iftakarahu. Yaksudu bidhalika tawaffahu Allahu, anakusudia Allah amemfisha, akasema rabbuna iftakarahu. Fal hadhihi alijaba sahiha? Shekhe, twakomba utujibu swala letu ili tuweke wazi. Je, majibu kama haya ni sahihi kwa mtu kujibu hivi? Faajaba rahimahullahu taala, shekhe akajibu Allah mrehemu, idha kana muraduhu bidhalika, itakapokuwa mradi wake kwa jambo hilo, anna Allaha tadhakkara, kwamba Allah amekumbuka, thumma amatahu, kisha ndo akamfisha. Amekumbuka akasahau huyu, akamfisha. Fahadhi kalimatu kufri, hili ni neno la ukafiri. La liannahu yaktadhi, kwani neno hilo linapelekea anna Allaha yansa, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ana tabia ya kusahau. Wallahu subhanahu wa taala la yansa, na Allah tabaraka wa taala yeye kamwe hasahau, hasahau. La ta'khudhu sinatun wala naum, hashikwi na reperepe la usingizi wala kulala. Vipi aweze kusahau? Hasahau Mola wetu. Kama qala Musa alayhi salatu wassalam lamma salahu Firaun, kama alivyosema Musa alayhi salam alipoulizwa na Firauna, qala fama balu alquruni alula, nipe taarifa ya watu wa mwanzo, karne ya watu wa mwanzo, kuna habari gani kwao? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi, akasema Musa, elimu ya jambo hilo ipo kwa Mola wangu ambayo iko ndani ya kitabu. La yadhillu rabbi wala yansa, Mola wangu hasa hapotei wala hasahau. Kwa hiyo elimu hiyo kwake yeye simple, kwa sababu hana sifa ya kusahau, hana sifa ya kupotea. Yeye mwenyewe ndio aliyeumba ukafiri na upotevu, kiza na nuru, usiku na mchana, yeye ndo aliyeumba. Fa idha kana hadha wa qasdu almujibi, ikiwa hili ndo maksudia ya mwenye kujibu, wakana yaalamu, akawa anajua, wayadri, na anatambua maana mayakulu, maana anayasema, fa hadha kufrun, huu ni ukafiri zaidi. Ikiwa haya ndo makusudio ya mwenye kujibu, na akawa anajua na anatambua maana mayakulu, maana haya anasema, anajua anasema kitu gani, fa hadha kufrun, huu utakuwa ni ukafiri wa wazi. Amma idha kana jahilan, ama akiwa ni mjinga, wala yadri, wala hajui, wayuridu biqaulihi, anakusudia kwa tamko lake, inna Allaha iftakarahu, yani akhadhahu faqat, Allah amemchukua, fadha la yakfuru, lakini yajibu, lakini wajibu kwake yeye an yutahhira lisanahu, atoharishe ulimi wake, an hadha alkalami, kwa maneno haya, liannahu kalamun muhimun linafsi rabbil alamin, maneno ambayo muhimun linafsi rabbil alamin, maneno hayo ndani yake yanatuhuma ya upungufu wa sifa za Mola wa walimwengu wote ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wayajibu biqaulihi tawaffahu Allahu, yeye kama akiulizwa aseme tawaffahu Allahu bas, au nahu dhalika, mfano kama huo, lakini asiseme rabbuna iftakarahu. Maneno haya ndani yake yana shubha, yana tafsiri ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ayaepuke maneno asiyazungumze. Swala jingine anasema hali yasihu an naqula anil mayit, je, ni sahihi kusema kuhusiana na maiti dufina fi mathwahu al-akhir, amezikwa katika makazi yake ya mwisho, amezikwa katika makazi yake ya mwisho.
Waswahili tuna lugha tunaizungumzia, ameshapelekwa kwa nyumba yake ya milele. Neno hili linasemwa na wamelichukua matwahuti, Mayahudi au Manaswara, na pia Waislamu wanaiga, lakini wanasema wao sana maneno haya, ameshahifadhiwa, ameshapelekwa katika nyumba yake ya milele. Huko na sadufina fi mathwahu al-akhir, ndio maana yake ndio hiyo. Je, maneno haya kuyasema hivyo kwa mujibu wa sheria inasihi? Naqra'u kathiran fil jaraidi, tunasoma mara nyingi katika magazeti. Fi safhati alwafiyati hadhi albara, katika peji za gazeti laitwa Alwafiyati tunasoma ibara hii, mata fulanu ibn fulan wa dufina fi mathwahu al-akhir, amekufa fulani ibn fulan na amezikwa katika jumba lake la mwisho, maisha yake milele kazikwa hapo. Yaksuduna bidhalika annahu dufina fil qabri, maneno yake yasema wanakusudia huyu mtu amezikwa kaburini, lakini sasa dufina fi mathwahu al-akhir. Wa hadha al-ibara, na ibara kama hii la tajuzu abadan, haijuzu milele. Ibara kama hii Muislamu kuisema anasema haijuzu milele. Limadha, kwa nini? Liannaka, kwa sababu wewe idha qulta fi mathwahu al-akhir, ukisema katika makazi yake ya mwisho, famuktadahu, basi maana halisi inayopatikana hapo, anna alqabra akhiru shay'in lahu, kaburi ndio jambo la mwisho kwake, hapo ndo shafika, ndo maisha tayari. Hivyo ndo ninavyokusudia. Illa inda alladhina la yu'minuna, sorry. Wa hadha yatadhammanu inkara albathi, na maneno haya ukiyasema yanajumuisha wewe kupinga ufufuo, kwamba ufufuo hakuna, alipozikwa ndio makazi yake milele, hatoki tena hapo. Kwa hiyo hiyo inajumuisha kukanusha ufufuo. Wa min almalumi li'ammati almuslimina, na katika jambo ambalo linajulikana kwa wengi au jamii kubwa ya Waislamu, ana alqabra laysa akhiru shay, kwamba kaburi sio jambo la mwisho. Illa inda alladhina la yu'minuna bil yawmil akhir, ila wale wasioamini siku ya mwisho, akhiru shay'in indahum, kaburi ndio mwisho wa jambo kwa wao. Shazikwa basi, hamna kinachoendelea. Amma almuslimu, ama muislamu, falaysa akhiru shay indahu alqabru, kaburi sio jambo lake la mwisho. Qad samia arabiyu rajulan, Arabi bedui mmoja alimsikia mtu mmoja akisema, yaqra'u, akisoma kauli hii, qauluhu ta'ala, yaqra'u qawluhu ta'ala, akisoma kauli yake tukufu Allah aliposema, alhaakumut takathur, alhaakumut takathur, kumekupumbazeni nyie kutafuta wingi, mtopeketi mali, watoto, vyeo, basi mbio zenu nyingi, kila mmoja anahitaji apate watoto, apate mali, cheo, basi hata zurtumul maqabir, mpaka mkaingia makaburi. Faqala, akasema, wallahu mazairu bimuqimin, jamani, anayefanya ziara si mkazi. Lianna alladhi yazuru yamshi, anayefanya ziara anatembea. Fala budda min ba'th, lazima afufuliwe. Wa hadha sahihun, jambo hili ni sahihi kabisa. Kama kuna mtu ana shaka shaka na kutokuwa na maarifa sahihi kwenye imani yake kwamba jamani, kaburi sio ndo mwisho wa mchezo. Kaburini utawekwa, utahifadhiwa kwa muda, kisha utafufuliwa, utakwenda katika uwanja wa hesabu, utakuwa itahesabiwa. Umefanikiwa, hesabu yako ni nzuri, peponi. Umefeli, hesabu yako ni mbaya, motoni. Basi hiyo ndo hali halisi. Tunatakiwa tutanabai na tuwe makini sana. Fala budda min ba'thin, lazima afufuliwe. Wa hadha sahihun, jambo hili ni sahihi kabisa, halina wasiwasi wote. Ama maneno yanayozungumzwa na watu, mata fulani ibn fulani wadufina fi mathwahu al-akhir, maneno haya kazika katika jumba lake milele ni maneno yenye shubha, kwani unaposema hivyo unaamini kwamba kaburi ndio sehemu ya mwisho, wakati kaburi sio sehemu ya mwisho. Wanaoamini hivyo ni wale wasioamini Mungu. Akifa sasa basi shamalizika huyo, hakuna kinachoendelea. Ikiwa unaamini Mungu, kaburi sio kituo cha mwisho. Kwa kusema maneno hayo unaashiria hivyo, itakuwa ni kufuru katika lisani, lugha yako. Anna wa hadha ama almuslim wallahi mazairu bimqim lianna alladhi yazuru yamshi fala budda min ba'thi. Hadha sahihun, qawli ni sahihi kabisa. Lihadha, kwa ajili hii yajibu, ni wajibu tajannubu hadhi alibara, kujiepusha maneno kama haya, tujiepushe tusiyaseme. Fala yuqalu inda anil qabri, pasiseme kuhusiana na kaburi, innahu almathwau alakhir, kwamba hayo ndio makazi yake ya mwisho ya milele. Bas maneno tusiyazungumze. Lianna almathwa alakhir, kwani makazi ya milele na ya mwisho, imma aljannatu. Ya Rabbi nas'aluka an tarzuqana aljannata alfirdaus, Allahumma amin amin. Wa imma an-naru fi yawm al-qiyama, ama moto ya rafana yadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo mwisho ni pepo au ni moto, sio kaburi mathwaul akhir. Kwa ni wajibu mimi na wewe tujiepushe matamshi na kauli kama hizi, kwani ni kauli zinazoashiria kufru, zinapingana na dondoo sahihi kama tunavyoeleza hivi. Taibu anasema hal wad'u al-hinai ma'a al-mayit fi al-qabri hal dhalika min al-islami wa idha kana min al-islami fama faidatuhu. Haya, tunajua hina ni pambo ambalo hujipamba watu hapa duniani, hasa upande wa wanawake. Lakini je, kuiweka hii hina ndani ya kaburi pamoja na yule maiti ni katika Uislamu? Na kama hivyo ndivyo ilivyo, tupewe faida yake katika jambo hilo. Anasema jawabu, alladhi dallat alayhi sunnatu, jambo ambalo limejulishwa na sheria aliyekuja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna almayyita, ni kwamba maiti yughassalu bima'in wa sidrin, atakoshwa kwa maji na mkunazi, wa yudau fi kafanihi hanutun wa huwa naw'u min at-tibbi, patawekwa katika sanda yake hanut. Hanut hina hannatani, hanut ni aina ya manukato. Huwa tukishatengeneza ile sanda tukaishona ikakaa vizuri, basi huweka hanut, manukato, tukaweka na dalia mule, tukatandaza, tukaweka manukato. Kinachofanywa kile ni kwa sababu ya kukimbiza ile harufu kwa wale wanaokwenda kushughulika na kumzika maiti ule, tangu wanakwenda mpaka kufika kule, isiyotoke harufu mbaya, zaidi ya harufu nzuri tu. Hayo ndio madhumuni. Kwa hivyo ndio vinavyowekwa. Ama wadhul hina ma'a almayit fil qabri, ama kuweka hina pamoja na maiti ndani ya kaburi, fala na'lamu lahu aslan fi shar'i almutahhar, hatujui sisi asili yoyote ya jambo hilo katika sheria iliyokuwa takatifu. Bal alwajibu tarkuhu, ikiwa hatujapata maelekezo sahihi ya Qur'ani au maelezo sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jambo hilo, basi alwajibu tarkuhu, jambo la wajibu na lazima sisi ni kuachana nalo. Weka pending, usishughulike na jambo ambalo halina malipo zaidi, itakuletea nakama na hesabu kuwa mbaya siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man kadhaba alayya falyatabawa maq'adahu minan nari, atakayenisingizia mimi akasema jambo ambalo mimi sikulisema, watu wakalifuata na wakalitekeleza, aandae makazi yake, makali yake ndani ya moto wa Jahannam. Ikiwa hadithi hiyo inazungumza hivyo hivyo, iko nafasi ya mtu kweli kueleza jambo ambalo halina ushahidi wote kwamba lifanyike jambo la Mola, dini, ibada, unasema watu wafanye na ushahidi huna, huogopi wewe? Hizi dondoo hazikupingi, hazikushughulishi, hazikutii uhofu. Allah anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, laiti kama huyu Muhammad atajaribu salama kutuzushia sisi baadhi tu ya maneno akayaingiza, alafu akasema hivi Mungu amesema, watu watekeleze, la akhadhnahu bil yamin, tungemnyaka kwa mkono wa kuume tukamkamata barabara. La akhadhnahu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, tukamkata tukaikata shingo kwenye ule mshipa wa uhai wake tukautolea mbali, akafariki. Tungefanya hivyo sisi. Sasa lugha hii inaonyesha wazi kwamba ni kosa kubwa mimi au wewe kuambia watu katika mambo ya kheri ya ibada fanyeni hivi, wakati hakuna maelekezo sahihi ya Qur'ani na Sunna. Ni jambo zito hilo, tutaulizwa mbele ya Allah na majibu yake ni mazito, tuwezi. Lakini masia Mungu sisi hatuna hofu, ona jambo jepesi tu, niseme niwaambie basi wafanye. Hapana bwana, utaulizwa na maulizo haya kwa Mola ni mazito. Kwa jambo la wajibu kwangu mimi na kwako, jambo ambalo halikuthibiti ni kuachana nalo basi. Huo ndio msingi mzuri, kuendelea kushikilia na kuhimiza watu walitekeleze. Unabeba mzigo usioweza kutua. Watu wakiliiga wakalifuata, jukumu unapata wewe. Kadhalika, ikiwa jambo ulilosema ni sahihi, ni jambo la kheri zuri, watu wakiliiga wakalifanya, unapata thawabu nyingi. Kinyume chake sasa ni dhambi nyingi utazozibeba kwa watu wote hao, kwa sababu ya wewe umefanya jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo tutahadhari sana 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 na kusema katika dini ya Allah mambo ambayo sio sahihi, kwani Mtume ametahadharisha, Qur'ani imesisitiza. Kumbuka Makureish walipoona dawa ya Mtume inafanya kazi kweli, watu wanasilimu siku hadi siku, wakaona da, tufanyeje sasa? Basi kuna baadhi ya mambo tu tumwombe huyu bwana ayaondoshe, asiyaseme, yaondoke kwenye maandishi ya kitabu hicho, ayaweke pending. Yale ambayo sisi binafsi tunayapenda yanatufurahisha ayaache, lakini yale ambayo yanakuwa dhidi yetu sisi moja kwa moja haya ayaondoshe. Yani kuna baadhi ya aya asiziseme, ziweke pembeni kabisa, asizungumze. Walimwendea hiyo kwa mbinu hiyo, aache baadhi ya mambo asiyaseme, aweke pending, aseme yale ambayo wao hayaumizi, ndio nataka wao mengine haya asiyazungumze. Allah anasema qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haiwi kwangu mimi, haiwezekani eti nikabadilisha aya, nikaleta aya yangu, nikabadilisha neno, nikaleta neno langu eti kwa matakwa ya nafsi yangu tu. Ili jambo kwangu mimi haliwi. Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila yale ambayo mimi nimefunua wahi ndio nayazungumza, sizungumzi kwa akili yangu na utashi wangu. La, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Huyu anayeambia maneno haya naye anajibu hivi, Allah anamwambia hivyo, anajibu hivyo, ndio anayesema man kadhaba alayya, atakayenisingizia mimi, falyatabawa maqadahu minan nari, andaye makazi yake katika moto wa Jahannam. Faniyadhu billahi min dhalik. Bal alwajibu tarkuhu, jambo la wajibu sisi ni kuacha nalo kabisa, tusithubutu jambo hilo kulifanya, madhali tu halikuthibiti, halipo katika sheria. Kwa hiyo mambo ya kuchukua hina ukatia kwenye kaburi, hasa kiwa alizokaa mwanamke atiwe nayo humo hina, itamsaidia nini hina yule kwenye kaburi lake? Atapata faida gani? Faida kubwa ni yeye mwenyewe. Na tumetakiwa sisi tusifanye ghali, gharama kubwa. Sanda hiyo pia la taghalu fil kafan. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu inaoza haraka hiyo. Faida washio waliokuwa hai watumie, lakini kwa nini ufanye gharama kubwa kwenye sanda ambayo inaoza? Kwa hivyo kuna watu wanafanya gharama sana kwenye sanda, ananunuliwa nguo, anapamba maiti. Yaani ukipiga tathmini ya kile ambacho amefanyiwa maiti tu kabla ya sanduku, maanake mavazi aliyevaa, nguo zote za ndani katika uhai wake kawekwa, tena za thamani. Haya, mtu alipokuwa hai alikuwa nguo hizo, una maskini wake hamumpi pesa akanunua akavaa. Leo amekufa, mmeifanya kumpenda, nguo za thamani hakuvaa maisha yake yote akiwa hai, hajavaa nguo kama zile, suti ya gharama kama hajavaa. Leo mnamfisha suti kama ya nini? Inamhusu nini? Mbali na mavazi anayevaa yale, na kiatu cha thamani anavishwa, anavishwa saa, anavishwa vidadi, si yani alimradi vitu vya thamani anavishwa maiti. Sanduku ndio usiseme ya nini? Sasa haya mambo si mambo ya Kiislamu, mambo ambayo yanafanywa na sio kwa Uislamu, Mayahudi na Manaswara. Sisi hatupasi kuyaiga. Dini yetu sisi sunna ni yani imetwaharika, imefundishwa vizuri, tutekelezwe kwa mujibu wa sunna na maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tayib, anasema rajulun faqirun, kuna mtu fakiri maskini, lam yakun lahu darun yaskunuha, hakuwa na nyumba ya kuweza yeye kuishi katika nyumba hiyo, wala iqar yabni fihi baitan, wala hakuwa na plot, eneo maalum katika ardhi aweze kujenga nyumba katika eneo hilo. Wa hunaka maqbaratun baida, na huu kuna makaburi baida, mbali kabisa, yani shamba. Akbar rajulin indahu mi'atu sana au ukbir rajulun indahu mi'atu sana, kuna mtu ambaye ni mkubwa ana miaka 100 au akthar, au zaidi ya miaka 100. Lam ya'lam annahu dufina fihi, huyo mtu haikuelewa kwamba eneo hilo alizikwa hapo, au lam ya'lam annahu dufina fihi ahad, kwamba eneo hilo alizikwa mtu katika eneo hilo. Wa arada hadha alfaqiru an yabniya linafsihi baitan fiha, huyu maskini akataka yeye kujenga kwa nafsi yake nyumba katika eneo hilo. Yajuzu dhalika amla, itajuzu kufanya hivyo katika eneo au haiwezi kujuzu? Jawabu anasema al-ardhu allati dufina fiha al-amwat, ardhi ambayo wamezikwa maiti. Waqafa ala man dufina fiha min al-amwat, imekuwa waqfun ala man dufina fiha min al-amwat, imekuwa ni wakfu, yani eneo la wakfu ambalo limetolewa kwa ajili ya wale waliozikwa katika maiti. Falaysa li ahadin an yabniya fiha maskana li nafsihi, haijuzu kwa yeyote kujenga katika eneo hilo makazi kwa ajili ya nafsi yake, ghaniyan kana am fakira, ikiwa ni maskini au ni fakiri. Walianna wala an Wala an yatasarrafa fiha lilmaslahati alkhassa, wala haijuzu yeye kutumia katika eneo hilo kwa ajili ya maslahi yake binafsi au maalum. Wa in kanat baidatun, hata kama eneo hili ni la nje, ni la shamba. Fa ardhullahi wasia, ardhi ya Allah ni pana. Wa turukul halali albayyin kathira, na njia za halali za wazi ziko nyingi. Falyasluku almuslim ma tayassara lahu min at-turki alhalali, na Muislamu apite kadiri itakavyowezekana njia ambazo kwake zimewepesika katika mambo ya halali. Wama aktharha, na wingi ulioje wa njia hizo zipo. Wama aktharha, na wingi ulioje wa njia hizo ambazo zipo. Waliyatajannab ma haramahu Allahu alayhi, na ajiepushe na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Walitajannab ma haramahu Allahu alayhi, na ajiepushe na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Allah tabaraka wa taala, Allah humjalia yeye njia rahisi ya kutokea katika tatizo alilokuwa nalo. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika hali ambayo yeye hakuitaraji. Hilo swala limeulizwa, lakini majibu ni faida kwa sisi sote. Mtu maskini, lakini kuna maeneo ambayo unaka makbara, yani maeneo yametengwa ajili ya kuzikiwa, yaliyokuwa kidogo yako kando. Kwa hivyo, na yawezekana katika eneo hilo pamepita muda mrefu hapakuzikwa watu, na kama kuna mtu alizikwa ni miaka 100 pengine ishapita, lakini eneo ambalo limetolewa wakfu la kuzikiana. Sasa huyu mtu masikini, hatujui eneo hilo ambalo limetolewa wakfu kwamba watu wazikiwe hapo, kama kuna mtu kazikwa yote hatujui, lakini eneo liko wazi, hatuoni athari ya kaburi. Je, mtu maskini huyu kwenda pale na kufanya eneo lake ajenge nyumba au ajenge nyumba tu akae pale, inajuzu? Na mashekhe wamejibu, ni fatwa lajna, wamejibu kwamba haifai, haipasi kwa Muislamu kufanya hivyo, iwe maskini iwe tajiri, kwani njia za kutafuta riziki halali ni nyingi. Ajitahidi kuzifuata njia hizo na amshe Allah tabaraka wa taala, asiende akavamia eneo la wakfu akasema yeye ndio anafanya maskani yake au kufanya maslaha kwa nafsi yake. Kama limetolewa wakfu basi libakie katika eneo kama ni wakfu moja kwa moja. Asifanye hivyo, arudi kwa Mungu, tumwombe Allah na amshe Mungu sana, kwani Allah anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika hali asiyotarajia. Kwa asivamie eneo hilo eti kwa sababu ni maskini, bali yeye azifuate njia nyingine za halali za kutafuta riziki, Allah atamrushia, atamtengenezea kama alivyoahidi hilo kwa wote katika ardhi, hasa wakiwa cha Mungu. Tufike hapo inshallah, wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.